Hatua zilizochukuliwa katika mabadiliko makubwa tuliyofanya, moja ni kuondoa rushwa, ili watu wote wanaokuja kuwekeza sasa wawe na uwanda na uwanja unaofanana. Lakini pili ni kuondoa urasimu, ili wote wanaokuja sasa maamuzi yafanyike haraka. Lakini tatu, kuhakikisha kwamba tunakuwa na uwekezaji ambao unakwenda katika maeneo yanayoleta tija kwa wawekezaji wenyewe na kwa wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo mimi ningewahimiza waje wajue kwamba sasa tuna mfumo wa kodi unaofahamika. Misamaha ya kodi itakayotolewa itakuwa ni misamaha ya kodi kama tulivyotoa kwenye ujenzi wa viwanda vya madawa. Kwa hiyo si kweli kwamba mazingira yamebadilika. Kilichobadilika ni usimamizi, ni umadhubuti, pambana na rushwa, kuhakikisha kodi inalipwa, na ndivyo duniani uwekezaji wote unavyofanyika. Na kwa hali hiyo basi wawekezaji waje Tanzania wawekeze, kwa sababu sasa wana hakika kwamba mitaji yao italindwa, faida yao watakayopata watairudisha, lakini pia ni muhimu na sisi kama nchi tukapata.
I think that the investors need to do rather more homework about the reality of what Tanzania needs and what Tanzania can offer to them. One of the things I shall be doing on my return to London is to meet the new trade envoy for Britain to Tanzania, who will help the High Commission, to meet also with the other ministers in the Foreign Office who have an interest in the industry and the trade. As you know, we may be going through a big change in British politics, and our Commonwealth friends, like Tanzania, are uppermost in our consideration for new investment where it can benefit the country, both countries. It benefits the investor and it benefits this country in whom we are wanting to invest more.
Kituo bora cha matangazo.
Barmedas.